Yenu tumalize kwenu. Jamani, mnabarikiwa na shuhuda. Mnabarikiwa na shuhuda. Mnabarikiwa na shuhuda. Mimi kabla hujashuhudia nataka tuimbe wimbo mmoja. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu
Milele yote.
El Shaddai,
Uweza yote, wewe ni mwema,
ufana wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema.
Karibu, karibu tusikie kutoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nadhani wengi mnanijua, naitwa Mama Nancy. Kiukweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, lakini naomba nimpe baba aongee, maana wanasema kwenye nyumba baba ni kichwa. Naomba baba ashuhudie.
Sasa hiyo ni yenu mama, yaani hiyo ni yenu.
Baba ashuhudie.
Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona mjaitika? Rudia tena, wengine hawajakusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza kwa sauti ya taratibu ili kila mtu aisikie vizuri, na asiyesikia na abaki huko aliko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu kwa mwaka jana ulioisha. Tumetendewa mambo makubwa mawili. Kwanza tulikuwa na binti ambaye alipata shida ambayo nadhani aliingiwa na majini, baadaye ikasemekana yani alitakiwa kufa, lakini akapona ndani ya madhabahu hii.
Mpe Yesu heshima zake Bwana. Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu.
El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema.
Pia ningependa kila mmoja ukiwa na muda, naomba usome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa 20 na 21. Naomba niseme kwamba nimetamka hayo maandiko kwa msingi kwamba unapotamkiwa jambo na likawa, maana mstari unasema
Hebu soma, unasemaje huo mstari?
Wathesalonike wa kwanza,
Hebu soma chapo. Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, Wathesalonike wa kwanza 5, Wathesalonike wa kwanza 5
5.
mstari wa 20 na 21.
Ninafurahi
Ishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda, upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Amen. Hebu soma chapo tusikie.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema msitweze unabii.
Msitweze unabii.
Unabii. Mstari wa 21. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Amen.
Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kwa kuwa mmesomewa na mmesikia. Katika yote mtumishi ulitutamkia unabii.
Okay.
Baada ya mtoto kupona
Baada ya mtoto kupona, mlimleta mtoto amekufa.
ndio kabisa.
Wangapi wanakumbuka siku ile mtoto ameletwa amekufa?
Naye pia baadaye alisema kule alikokuwa Ilikuwa siku inayofuata walikuwa wamchukue
Kule kuzimu. Kwa hiyo sasa hivi ungekuwa huna mtoto.
kabisa. Lakini baada ya kupona ulitutembelea nyumbani kwa ajili ilikuwa nadhani ilikuwa ni harambee.
Ya, nilikuja kuwatembelea, nilikuwa naomba jamani mchango wa harambee. Ndio nilikuwa napambana na hapa. Nikafika baada
Na baada ya kufika nadhani ilikuwa ni muda mfupi harambee ifike. Sasa tulikuwa tunajiuliza nyumbani, sasa mtumishi amekuja na harambee ni ghafla hivi tutafanyaje? Ila tulipokea
mlipokea na kumbuka. Ilikuwa ni ghafla lakini mkalipokelea.
tulipokea.
Mungu awabariki.
Lakini pia ulipofika ulikuta kuna nyumba tunajenga, ni nyumba ya ghorofa tunajenga.
Kuna nyumba mnajenga. Kwa naona ghorofa mnapandisha pale nyumbani.
Ukasema hii nyumba naona mbona kama imekaa na kweli imekaa muda mrefu.
Mimi nimekwambia baada ya kufika kwako, nikamwambia mbona nyumba imekaa muda mrefu.
Ndio. Baada ya kufika kwangu tukiwa hapa, kwa kwambia kweli mtumishi ni muda mrefu, lakini tunashindwa kuelewa, tukijipanga mambo hayaendi. Ukatoka ukaingia kule nyumba, kwanza ukamtuma mama, hebu leta udongo.
Mimi nimemtuma mama akaleta udongo kwenye hiyo nyumba.
Akaenda akachota udongo, akaleta udongo, ukashika ukaombea. Ukatuambia mwaka huu hautaisha.
Mwaka huu hautaisha na imekaa muda mrefu.
Hautaisha. Na imekaa muda mrefu. Kwa kweli mtumishi, na mwaka jana haukuisha.
Mwaka jana haijaisha.
Haukuisha.
Angalia nakupa unabii, nikitamka jambo halitarudi nyuma. Wangapi leo wanaamini kuna mambo yatatamka hayatarudi nyuma?
Tunafurahishwa na pendo lako,
Hebu piga makofi.
jinsi unavyonipenda, upeo wajishughulisha sana na mambo yangu.
Yes.
Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu,
Napenda kuimba
napenda kuimba fadhili zako zinazodumu, zinazodumu milele yote.
sauti, imba kutoka ndani. El Shaddai,
Muweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Yes. Ni mwema.
wewe ni mwema.
Maliza.
Mtumishi,
Nilitamka mwaka huu utaisha.
huo mwaka hautaisha.
Na mlikuwa mnapata pesa, pesa inaisha tu bila sababu.
Inaisha tu bila sababu.
Baada ya kutamka neno la kinabii kwenye nyumba yenu, nini kimetokea?
Kwa kweli mtumishi, baada ya kutamka neno la kinabii, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana, tukaanza kusonga formwork, yani kuanza kwa ajili ya kumimina slab. Labda niwaambie, siwezi kusema kiasi, lakini sio hela kidogo, ni 40 plus.
Fedha kidogo.
Sasa mtumishi, ukijaribu tukiangalia sasa imetoka wapi na nini kilikuwa baada ya neno hatujui,
Baada ya kutoa neno la kinabii, hata hujui pesa imetoka wapi. Kama kuna watu wanaamini hapa. Si kama kuna watu wanaamini hapa. Use mwenzako mwambie umetoka wapi wewe? Mwambie unasikia hiyo. Mwambie unaamini itatamkwa kitu. Mimi ni tajiri wewe. Mimi ni bilionea. Kama naweza nikakutamkia kitu ikashangaa milango ikafungua, mimi ni tajiri. Hebu mwambie mwenzako mheshimu baba, huyu ni tajiri. Kama una nyumba huna lolote. Mimi ni tajiri kuliko nyinyi. Natakiwa mheshimu madhabahu sawa sawa. Wangapi wanaamini utawatamkia mambo yatanyoka? Hii baba unasema kama milioni ngapi itakuwa igharimu hiyo hela, hiyo nyumba?
ni 40 nadhani.
Milioni 40 plus.
Yeah.
Haujui imetoka wapi?
Yaani mtumishi,
Mwezi wa 8 ndani ya miezi mingapi hiyo kitu tumemaliza?
kwa sababu kazi imeanza mwezi wa 8 ikaisha mwezi wa 12.
Na nyumba ikakaa miaka mingapi?
Imekaa miaka 8.
Kwa unabii wa siku moja nyumba ikaisha ndani ya miezi mingapi? Na ni ghorofa.
Ndio ni ghorofa.
Kwa hiyo mama nani anapanda ghorofa? Nakupa unabii na Mungu akupe kitu kipya. Watu wanashangaa, mwambie mwenzako uamini nini? Mwambie nao amini, siku moja utakaa juu ya ghorofa. Unapanda ka. Unaangalia tao, unaangalia hewa, unaangalia. Nakupa unabii hautakufa mpaka umeonja. Kwa hiyo ukatulia sasa. Umemaliza nyumba.
Yaani mtumishi,
Endelea, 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 endelea.
hiyo ni gharama ili kumimina slabu. Ndio.
Tukamwambia Mungu kwamba lazima tuje kutoa shukrani na ushuhuda, kwa sababu ni eneo ambalo yani limetutesa muda mrefu na hatujajua sababu ni nini.
Muda mrefu sana.
Ila tunamshukuru Mungu tumelifanya hilo, tumekamilisha. Nadhani sasa mtumishi, tunapambana kwa ajili ya hatua nyingine ambazo uzito wake ni mdogo sana kabisa. Na ndio maana ikabidi nipite katika hilo andiko la Wathesalonike kwamba msiutoze unabii, lakini pimeni mambo hayo katika yote ili kujua unabii wa kweli na unabii wa uongo.
Kwa hiyo unawadhibitisha watu kwamba ni kitu cha ukweli.
Ndio maana nawaambia asiyeamini na abaki huko huko.
Abaki huko huko. Mwambie mwenzake kama uamini baki huko huko.
Ila kwa sisi tunaoamini,
Mwambie baba sana kwambia baki huko huko. Baba waambie, maana ni ujumbe wako. Waeleze. Waambie asiyeamini
nawaeleza kwa wasioamini wabaki huko, ila kwa sisi tunaoamini
tuache tusonge mbele.
tuache tusonge.
Nakupa unabii leo, nyanyuka na usonge. Jamani, mmeadimika kanisani. Ngoja nisikie kwa mama. Mama, si umeomba sasa hivi amesema mzaa anze. Unaona kusema tumalize?
Mimi namshukuru Mungu mtumishi. Namshukuru sana Mungu.
Sana sana.
Maana hii madhabahu imenitendea mambo makubwa sana. Nakumbuka, yani ni mengi makubwa.
Hiyo sauti yako sasa inazidi kuongezeka kama kipaza sauti.
Mengi makubwa sana. Sana. Na mimi sikutegemeaga kwamba ningefika hivi. Najiulizaga mtumishi ulikuaga wapi?
Najiuliza nilikuwa wapi?
Ulikuaga wapi? Labda ningekuwa mtu mkubwa sana zaidi ya hapa.
Si nilikuwa tu hapa. Kwa nini?
Yaani nimepata mambo kwanza mtoto amepona. Mimi nilikuwaga nadaiwa deni, tulilipa deni.
Mlikuwa mnadaiwa shilingi ngapi nyinyi?
Nadhani ilikuwa ni milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5.
Mlidaiwa na nyinyi?
Tulidaiwa kipindi cha nyuma.
Ikawaje?
Tukalipaga deni.
Mlilipaje?
Kwa njia ya ajabu tu kweli.
Ulikuja kanisani?
Nilikuja madhabahu ya pale chini. Maana ulisema naona kuna mtu anauziwa nyumba.
Baada ya kuja nikakwambia nilisemaje? Nimetamka tu madhabahu.
Ndio. Kuna mtu anauziwa nyumba.
Na kweli mlikuwa mnauziwa nyumba?
Ilikuwa kweli tunauziwa nyumba, lakini mume wangu alikuwa haamini madhabahu.
Haamini wala hajui hata.
Haamini kabisa. Wala hajui. Mimi ndo nilikuwa nakimbizana maombi hivyo.
Mungu awabariki mnaokimbizana na maombi jamani. Mtu akikupiga unakimbizana kutafuta maombi, muache. Wewe piga hatua, siku Mungu akikuinua atamuona Mungu wako.
Amen.
Ukaja mwanangu nikakwambiaje mlikuwa mnauziwa nyumba?
Tulikuwa tunauziwa nyumba. Ukaja ukasema kuna mtu naona anauziwa nyumba.
Mimi nimetamka madhabahuni.
Ulikuwa ya pale chini, sikujui kabisa.
Hatujaongea. Unijui kabisa.
Kabisa, nililetwa tu na mtu. Kwa hiyo ukaomba pale, kweli hatukuuziwa nyumba.
Nilitamka kwamba kuna mtu anauziwa nyumba na haitauzwa hiyo nyumba.
Ndio. Hatukuuziwa nyumba.
Haujauza tena nyumba Yaani imepatikana wapi?
Kabisa. Yaani kimaajabu.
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 Jamani, nguvu jamani, mbona? Deni la milioni 5 likalipwa kwa njia ya kushangaza sana
Kabisa. Mtumishi, nikawa naendelea kuja kwenye madhabahu hivyo hivyo. Ikaja sasa mtoto ndo alikuwa na shida hiyo, anakufa siku 3 siku 4.
Siku moja ulikuja unaumwa, nakumbuka na mtoto, nilionyeshwa mtoto
Ni mimi. Mimi ndo nilikuwa mjamzito. Binti yangu akaja, aliletwa tu kutoa sadaka, nilikuwa nyumbani. Mtoto akaja amekuja kutoa sadaka, ukamuona mtoto wangu.
Nikamwona mtoto wako.
Ndio, mimi ukaniona mimi kwa njia ya mtoto wangu.
Nikakuona wewe kwa njia ya mtoto wako. Jamani, jamani.
Mimi nilikuwa nyumbani.
Jamani.
Nilikuwa nina roho ya mauti.
Wangapi wanaamini Mungu anaweza akafanya?
Amen.
Nikamwambia ulikuwa na roho ya mauti kweli?
Nilikuwa nina roho ya mauti kwa sababu nilikuwa mjamzito, lakini siwezi kulala na vimba tu, pressure inapanda tu, pressure inapanda.
Umevimba.
Ndio, pressure inapanda.
Nikamwagiza mtoto wako akuite.
Aniite, nikaja. Kiukweli mtumishi uliniombea
Na ulikuwa unatumia vidonge vya pressure vitu kama vile.
kabisa, nilikuwa natumia.
Ukaja nikaharibu roho ya mauti.
Ukaribu ndio ya mauti, nikajifungua salama.
Roho ya mauti salama.
Salama kabisa.
Wala pressure ikuwepo.
Hapana, mtoto
Na madaktari walikuambia kujifungua kwako ni shida.
ilikuwa ni shida. Yaani ilikuwa ni kwanza walikuwa wanasema sitasikia uchungu. Kwa sababu ukiwa na pressure kupanda huwezi sikia uchungu. Lakini mimi cha ajabu nilikuja mara mwisho ukasema naonyeshwa kuna watu wanakaa kikao kwa ajili yako.
Mimi nimekwambia.
Ndio.
Okay.
Lakini ukanipa unabii ukasema ninawafarakanisha na ninaharibu, hawatajua tarehe unaojifungua.
Namna hiyo. Anasema hivi nawafarakanisha na leo. Sijui kama kuna mtu anaelewa jamani. Jamani, sijawarubuni wote, mseme nimewarubuni.
Ehe, wakafarakana.
Wakafarakana mtumishi.
Hawajua tumejifungua hawajui
Yaani nilijifungua mimi kwanza, najifungua wananipima pressure, nimeshajifungua pressure iko juu, wanauliza huyu dada amejifunguaje hajatumia dawa zile za chochote siku.
chochote. Nakwambia nguvu ya Mungu ikitamka chochote. Ninatamka nabii hakuna mauti juu yako. Wanamaliza bana. No.
Mtumishi, namshukuru Mungu sana. Hii madhabahu imenitendea mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Mambo makubwa sana sana.
Jamani.
Lakini sijajua hapa nyuma, nimesema kweli mpenzi wa Mungu.
Sema bana.
Nilirudi nyuma.
Jitetee Bwana tu.
Nilirudi nyuma sana mtumishi.
Kwa nini umerudi nyuma?
Sijui. Yaani hata ukiniuliza sikuwa naenda ibada popote pale. Yaani ni Jumapili inafika, yaani sijui. Nipo tu, nipo kama nipo.
Mko tu na baba.
Kabisa.
Hamwendi popote.
Yaani hatuendi popote, yaani tupo kama tupo.
Sasa nyie mnatakiwa mzame leo kwenye madhabahu hii. Sio nawalazimisha. Mseme kwa hiari yenu, nyie ni watoto wa Elisha, ili nguvu hii iende moja kwa moja.
Amen.
Kwa nini mnasubiri nini? Juzi nilikuwa nataka niwatupie kwenye maji mimi yeye. Ili tung'oe maroho. Si ndivyo jamani?
Amen.
Lakini ni hiari yao. Kuwa hapa ni sio lazima, ni hiari yao. Takuombea ulivyo na Mungu atafanya mambo makubwa. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini mama?
Mtumishi, sijui kabisa, sijui kweli. Ni
Wewe sasa mmeamua shetani amepigwa, amewaachia, kwa leo mnazama kabisa.
yaani so alituachia, mashambulizi yakarudi tena. Si niseme tu yakatufunga tena.
Akawafunga Kwa sababu
Mtoto tena akaanza shuleni. Tukawa tunaitiwa sasa apumui. Ile ilikuja amekufa. Sasa hivi ikawa sasa apumui, akipumua anapumua yani mpaka kifua kinafika hivi. Hivyo mtumishi.
hivyo tu.
Mpaka sasa hivi yani yupo hajaenda shule.
Kwa tatizo limerudi sasa.
Tatizo limerudi, mume wangu akaniambia sasa tunaendaje kwa hivi?
Yaani kaka kwambiaje?
Mume wangu akaniambia sasa mama Nancy, twende kwa Elisha. Nikamwambia yani mimi narudi. Kwa sababu mimi ni kondoo wake tu, narudi.
Ah! Jamaa kweli.
Nimerudi mtumishi.
Umerudi?
Nimerudi. Mtoto yule pale.
Ah. Huyu shetani mzuri sana. Sometimes shetani ni mtumishi wa Mungu. Hapa siku nawaua wachawi. Wachawi sitaki niwaue. Sitaki kuwaua. Sometimes tu wabaki. Maana ukitaka na hata nyie, wewe mwenyewe mnacheza cheza na madhabahu. Ukitendewa watu zama. Ukidipudipu uzuri mmoja ukirudi pia anakwambia nilikuwa nakusubiri tu urudi nyuma. Okay, asante mwanangu, mimi nimekupokea bado mimi ni baba yako na mtoto atapona. Kwa sababu mmekuja kuomba rehema, mimi napokea. Baba boss, mimi nampokea, nawapokea. Lakini sasa safari hii msirudi nyuma. Yeah, na nafurahi kwa sababu jamani shetani yuko kazini. Shetani alipoona kwamba wana mafanikio makubwa akawapiga akawatia uvivu ili awafanyeje? Awanasi. Lakini sasa mtakwenda kujua kinachoendelea. Kumbe juzi kuna vitu nimekuambia hapa, si ndivyo? Sihitaji kusema, nahitaji leo kuomba kuharibu vitu. Hebu nakusema tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mke wangu alivyozungumza, ni kweli mtoto akaanza kuumwa, lakini sasa mtumishi haumwi kwa sababu siku aliyoumwa
Kwani anaumwa? Si mashetani amerudi. Maana nikasema wachawi ni wazuri sana.
wakampeleka hospitali.
Mapepo yabaki tu yawepo. Ni watumishi wa Mungu sometime. Acha tu yawepo. Acha fanyeje? Yawepo. Maana ni watu ambao ni chakula chetu. Sasa wasipokuwepo tutaishije watumishi wa Mungu? Yaani bora uminywe. Au ukirudi tu kanitukana nasema yes. Na, nenda nenda. Shetani huyo ametukana madhabahu, kamata. Unaleta msoga. Kwani wangapi walitukana madhabahu wamekuja kuponea kwenye miguu? Wana adabu wengi, si ndivyo? Kwa hiyo sasa Baba hajatukana madhabahu, wanaheshimu madhabahu, ila wamevamiwa. Shetani aliyekuwa anawafukuzia kuharibu mambo yao amewanyemelea akatupa kitu. Juzi nimeombea kuna kitu niliona nyuma ya nini? Choo jana. Ya, na ukasema ulikuta leo yataondoka. Sihitaji kusema leo, nahitaji kuomba. Nahitaji yuko wapi ile binti aliyeletwa amekufa hapa? Dansi yuko wapi? Simama. Huyu haumwi. Hamna hata chembe. Hamna hata. Yaani kwenye damu yake hata ikipima. Kwani ulimpima?
Amepimwa vipimo karibia 600,000 na juzi ndio.
600,000. Alafu nakufa hapa.
Lakini
Kwani msilete hiyo kwa Mungu?
haumwi chochote. Yaani wamepima wenyewe wanaanza kuulizana. Wanatuuliza sasa sisi anaumwaga nini?
Vipimo 600,000. Amepimwa. Hamna kitu.
Hamna chochote.
Alafu kwa Mungu mnatoa 500 500, 20,000, 50. Eh? Kwa Mungu wetu mnatoa 50, 30. Eti maana eti 50, 30. Huko mnatoa shilingi ngapi? Siku hizi ni mwanangu huko. Hao. Umeshatoka. Wewe ndio ulikuja una shida kubeba nini? Ndio wewe. Umenenepa. Kwa mzuri. Mzuri yuko wapi? Sasa mbona hujaripoti kwangu jamani? Eh? Utakuja jiandae ushuhudie nikubariki vizuri sana. Ngoja nisicheleweshe leo. Okay, umempima haionekani ugonjwa wote, si ndivyo?
Haionekani, haumwi, yani haumwi.
Akienda anakuaje? Anakuwa na shida gani?
Yaani ni Yesu mbavu anabanwa mbavu kama anashindwa kuhema.
Anabana mbavu, Anashindwa kuhema.
Wakatuambia kapimeni moyo, pimeni, pigeni x-ray ya kifua, kila kitu.
Kila kitu. Hamna.
Tumepima kila kitu, moyo vipimo 4. Yuko vizuri.
Moyo vipimo 4.
Yuko vizuri.
Yuko clear.
Akapima x-ray wakasoma hamna chochote, yuko vizuri.
X-ray hamna chochote.
Wakaanza sasa wanaulizana wenyewe. Sasa huyo kwani ana shida gani? Sasa wanamuuliza sisi hatujui.
Ukimuuliza Nanzi ana shida gani anawaambiaje?
Yeye anasema ndio hiyo, yani kuna muda akisikia harufu kali anajisikia vibaya. Kuna saa tu akikaa anasikia kama anakosa, yani anashindwa kupumua.
Okay. Nyosha mikono nimshukuru Mungu. Wala mimi sikimbilii hivi. Inabidi siku hizo tunalegeza kidogo ili moto wake vizuri watu wazame kwa nani? Mimi naombea. Nitaomba leo mchana. Wangapi wamejiandaa kutoka leo katika jina la Yesu?
Amen.
Nyosha mikono. Kwanza nyosheni mikono juu. Hebu nifuateni. Semeni Bwana Yesu, tunakushukuru kwenye hii madhabahu umetutendea mambo makubwa. Hatutarudi nyuma. Tunakupenda Yesu. Kuanzia leo tumekimbilia hapa, tumekuona wewe. Leo tumerudi tena. Tunaomba neema, baraka, uwezo na nguvu, sifa na utukufu zikurudie Baba yangu. Sasa tuko tayari kutembea na wewe kwenye hii madhabahu. Tunauliza mkono wako juu ya familia zetu. Mchana wa leo neno litakalokuja liwe la kwetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru sadaka zetu, hatuondoki hivi, tunaondoka na kitu, tunaondoka na uzima, uzima wa familia, uzima wa familia, uzima wa ndoa, uzima wa afya zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo baraka zikatembee. Amen. Kuna siku nilitamka. Wangapi wanakumbuka siku moja nilihubiri nikamuulizia Mama Nanzi huyu? Wangapi wanakumbuka siku moja hawakuwepo, hamkuwepo nyie? Wangapi wanakumbuka siku moja nilihubiri nikamtaja Mama Nanzi nikasema yuko wapi? Asante. Mpo kumbe mpo. Nikasema kuna kitu nakiona kinakuja juu yake. Mlisikia siku hiyo? Leo mnashuhudia si imetokea? Sijasema uongo eh? Nilionyeshwa mambo yenu. Ilikuwa ni lini? Wanaokumbuka? Leo unakumbuka? Ilikuwa siku ya Jumatano. Nilitamka kitu, kuna kitu niliona kwenu kinakuja kikubwa sana. Na niliongea tu, nilikuwa nahubiri kitu cha tano jioni. Sijaongea na nyinyi, sijaongea na wewe, sijaongea na watu. Nikaambia watu kuna kitu kinaenda pale tena. Lakini wamerudi nyuma. Nikasema pale, nikasema Mungu tunatuma nguvu